Tumeitana leo katika eneo hili la Kariakoo tuje tuseme nanyi na Watanzania kwa ujumla, na ningeliomba pengine mnisikilize kwa haya machache. Jambo la kwanza, mataifa yote yaliyokwisha kuwa duniani yameweka utaratibu wa biashara za mchana na biashara za usiku. Ukienda katika mataifa mengi ya bara la Asia na hata Ulaya, utagundua kwamba zipo shoppings ambazo zinafanywa usiku na zipo zile ambazo hufanywa mchana. Dar es Salaam kama kitovu cha biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tumekuwa pia mstari wa mbele kuwahudumia wenzetu wengi ambao wanafanya biashara ndani ya mkoa wetu. Na Dar es Salaam ina tayari mambo kadhaa ambayo yanapelekea sisi sote tuitikie kwenye asili hiyo, kwenye nature hiyo ya kufanya biashara saa 24. Jambo la kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam baada ya kupata maboresho makubwa na yanayoendelea sasa, kumetokea na mizigo mingi kuja katika bandari yetu. Watu wengi ambao walikuwa wakitumia bandari za karibu au bandari ambazo tuko nazo karibu hapa, mizigo yao mingi sasa inakuja bandari yetu ya Dar es Salaam. Hii ni ishara kwamba bandari ya Dar es Salaam haifungwi masaa 24. Na ndio maana wafanyabiashara wa Kariakoo mtaungana nami kwamba benki zilizoko pale bandarini zinafanya kazi saa 24. Ile ni ithibati, ni kithibitisho kwamba kuna movements za usiku ambazo zinaendelea kuhudumia Watanzania na wasio Watanzania. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa Dar es Salaam ina bandari na kwa sababu Tanzania inapakana na nchi nyingi zisizo na bandari kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine zikiwemo Uganda, Burundi, Rwanda, ni dhahiri kwamba Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yanahudumia pia wafanyabiashara wa nchi hizo. Sasa swala la kujiuliza, kama mfanyabiashara anaweza kuingia saa 5 za usiku Dar es Salaam na anatamani kuja kufanya manunuzi Kariakoo na maeneo yote ya Dar es Salaam, itakuwa ni aibu kwa maduka yetu mengi kuwa yamefungwa na baadaye mfanyabiashara anakosa huduma. Swala namba 2, itakapotokea magari yanayobeba makontena bandarini kutoka bandarini kwenda kwenye ICD kwa maana bandari kavu, ili kuweza kupunguza mizigo na kupunguza movements za mchana, ikatokea tairi la gari limebasti na ikatokea usiku maduka matairi yamefungwa, maana yake gari itabidi lisubiri mpaka asubuhi ili waweze kununua tairi na liendelee tena kwa movement zake kwenda kubeba mizigo Kariakoo. Swali namba 3, wapo vijana wenzetu wengi ambao huko nje bado hawana ajira na wengine wengi hawajui ni muda gani wafanye kazi za namna hiyo. Tunatanua wigo wa kufanya biashara saa 24 ili pia kuwaruhusu vijana wenzetu wengi waweze pia kushiriki mfumo huu wa kufanya biashara. Hapa ninaye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Moja ya jambo ambalo ofisi ya mkuu wa mkoa imemuomba ni kukaa na wafanyabiashara wenye nguvu upande huu wa Kariakoo na sehemu zingine na kuona namna tunavyoweza kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wengine ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara lakini hawana mitaji. Upo utaratibu ambao tunakusudia kuuandaa, ambao utaratibu huu mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu kwa maana ya mkuu wa wilaya, wakurugenzi madasi mpaka wenye viti wa serikali zetu za mitaa, tutakuwa ni wadhamini wa vijana wenzetu ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara lakini hawana mitaji. Wapo wenzetu kadhaa ambao wanahoji kuhusu usalama wa maeneo yetu. Hapa nipo na mkuu wa wilaya, nipo na mtawala, nipo na watu wengine. Hakika hautaweza kujua kama nyumba yako inavuja au la kama mvua isiponyesha. Ni wazi kwamba kwa muda mrefu sana tumejizatiti kwamba mkoa wetu upo imara, lakini bado hatujaupima vizuri kuhusu uimara wake wa amani nyakati za usiku. Naomba niwatoe mashaka na wasiwasi wafanyabiashara kwamba nyakati za usiku tufanye biashara, na sisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tutakuwa imara na tutakuwa macho ili kuweza kuangalia wapi inavuja.
Na kama tukibaini na kugundua kwamba kuna baadhi ya watu wenye waliolelewa kuwa na mikono miepesi, wenye viashiria vya udokozi, vya ukibaka ama ujambazi, ndani ya siku 6 au 5 watadhibitiwa na kupotea kabisa kwenye eneo hili la Kariakoo. Eneo letu la Kariakoo na ukanda wote wa Dar es Salaam sio maeneo ya majaribio kwa wezi. Na ninyi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukifanya kazi hiyo kubwa, na hasa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha Kariakoo na Dar es Salaam zinakuwa na amani ya kutosha. Hata hivyo, hatukatai kwamba hatuwezi kupata kasoro za watu weziwezi wachache, lakini mlinzi wa amani wa kwanza katika taifa letu ni wewe mwananchi pamoja na mimi kiongozi. Tukishirikiana kwa pamoja tutatokomeza vibaka, tutawafundisha kuhusu umuhimu wa kufanya kazi na kwamba hakuna pesa ya bure, ni lazima uiname ukikute kitu cha uvunguni ili uweze kufanya kazi na kupata riziki yako. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wana Kariakoo kwa ujumla, tumeona tuyaseme haya. Na jambo la pili, tutafunga mifumo ya kamera pamoja na mifumo ya taa za barabarani. Hapa kwenye hizi korido nyingi tutafunga taa. Lakini kwa sasa inawezekana kusiwe na umuhimu wa taa kwa sababu maduka mengi yanakuwa yamefungwa. Sasa kipi kitangulie kati ya taa na kufungua maduka? Mimi naomba vyote viende kwa pamoja.